Kipa amempa mateso beki, lakini tu mwamuzi nafikiri ameshindwa kutafsiri sheria na vile pia mwamuzi inawezekana pia aliingia kwenye mfumo wa kukaanga. Kwa hiyo binafsi kila mchezaji
Kumbe leo kukaanga leo ilikuwa haichagui mtu yote.
yoyote ile alikuwa anakupitia, sio ubaya ubora. Kwa hiyo tusilaumu mwamuzi. Kwa hiyo binafsi nashukuru hongera kwa wanasimba ambao wamejitokeza uwanjani. Simba ni ya kwetu, tuendelee kupambania, wachezaji ni wetu. Tunajua kabisa tunahitaji muda wa kutosha, hatuhitaji kumpa mwalimu pressure wala wachezaji pressure. Yes, ukiwa mshabiki wa mpira unaelewa kwamba yes, hichi kitu kilichofanyika hapa ni kitu cha kiufundi zaidi. Mimi nilikuwa jukwani wakati mwalimu anafanya sub, anamtoa Kibu Denis, anamuingiza Okejepha, Augustine Okejepha. Lengo la mwalimu ni kujenga, na goli la tatu limetokea katika milindimo ya katikati, kama umeweza kuangalia, kwa maana ya viungo wa kati. Mwalimu alivyoona sasa hivi timu yangu inataka kuzuia zaidi na kupress kwa kushtukiza. Hata goli ambalo limefungwa lilikuwa ni goli la counter attack. Mpira umeporwa, mtu amekaa mbele ameenda, Barua ameingia kambani. Kwa hiyo watu waache professional za walimu zifanye kazi. Yes, mwalimu leo amefanya mabadiliko ya kiufundi zaidi. Mtu oya oya huwezi kuelewa. Yaani unasema kwa nini asingemtoa Mutale? Kwa nini kamtoa? No. Baadaye mwalimu alikuja kufanya sababu ya mitatu na aliyoingia ndio alienda kuscore. Kwa hiyo mwacheni mwalimu afanye kazi yake. Binafsi nashukuru kwa ushindi huu na kupata nafasi ya kuendelea hatua ya makundi. Sijafurahi kitu.
Hey,
Yaani sina furaha kusema eti hey, iwe sasa ni big story. Sio story kubwa, ni kitu cha kawaida.
unazungumzia goli la tikitaka la Kibu Denis. Ile ni tikitaka au ile ni nini? Eh?
Kapiga tikitaka kipi?
Ile au ile eh.
Sema kibu kawaka. Kibu kawaka vibaya sana.
Ha?
Kibu kawaka sana.
Eh. Ile goli la ile imetoa tikitaka au sambaloketo?
Ile sambaloketo kaka.
Eh.
Ya.
Ile sambaloketo.
Mziwanda, Mwalimu Fadlu ni katika kuendelea kuijenga Simba yake. Mara ya kwanza katika maisha yake ya soka anaingia hatua ya makundi.
Waandishi mnatokeaga wapi? Rudini nyuma, mnanisukuma sasa.
Pengine safari ya Fadlu na namna ambavyo inacheza kabumbu, unaiona Simba inafika kwenye malengo.
Nafikiri bado tunaendelea kumpa mwalimu nafasi aweze kutengeneza timu yake. Huu sio wakati wa kwanza kumpangia mwalimu nini ambacho anataka kufanya. Kikubwa zaidi, wana Simba tuendelee kutoa support. Timu yetu inaendelea kutengenezwa na katika usajili wa mmemwona Mpanzu si
Nimemuona. Jana uliniambia.
ni kijana wetu sawa, alikuwepo uwanjani leo na kuanzia hatua inayoanza na kuendelea atacheza kwenye mashindano ya CAF.
Naye natamba naye.
Yes, ataingia kwenye ligi, kwenye mfumo wa ligi, kwenye mashindano amini dirisha dogo, lakini kwenye CAF ataenda, atacheza. Kwa hiyo binafsi nafikiri tuendelee kumpa mwalimu nafasi aendelee kutengeneza timu yake mdogo mdogo. Tuna wachezaji wazuri sana. Hii Simba unayoiona kaka, bado haijapata muunganiko ambao wana Simba wanaitaka. Yaani katika asilimia ni 5% tu ya Simba Sports ambayo unaiona. Leo mgeni rasmi amefanya kazi kubwa sana, fantastic. Yusuf Kagoma
Shusha chini kidogo blaza.
amefanya kazi kubwa na hatujakosea kumpa mgeni rasmi. Nafikiri pia hatujakosea wale ambao walikuwa wanazunguka na makaratasi kwenye press hawakukosea, walikuwa wana tulieni basi babu, njoo basi ujue wewe
Ali. Ali, shusha mic kidogo. Kila siku tunaongea mbona?
Tuendelee.
unanikata bwana
Kesho tumeiona bilioni 7. Tuliona bilioni 7.
Musa kama mwe mnaelewa, mnanielewa,
Bilioni 7. Maana bilioni ile anataka kutoka na roho za watu pale.
sio kutoka na roho za watu kaka. Yule ndo Musa kama na anaonyesha ubora.
Oh, mikono mia, mwite mikono mia.
Njoo uje baba, njoo kwa
Endelea.